Star wa muziki kutoka ndani ya Tanzania ambaye ndo CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize Bakhresa Jeshi ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuwataarifu mashabiki zake, haswa wale ambao walikuwa wakimsubiria katika ile show yake ambayo ilibidi aende kuperform siku ya Julai 2, yani siku ya kesho ndani ya Frankfurt. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, Harmonize ameshare post hiyo ambayo imesindikizwa na ujumbe mzito ulioandikwa postponed na kusindikizia na caption inayosomeka kama ifuatavyo: Dear fans and lovers of Harmonize, we are sincerely regret to announce the postponement of the scheduled Harmonize Live in Frankfurt concert slated to hold on the 2 July 2022. Due to the very urgent circumstances beyond our personal controls, we apologize the inconveniences this may have caused our team, fans and associates. A new date will be announced soon. Ticket will be valid for all tickets holder to the event for the new date and can indicate via DM, WhatsApp or other appropriate correspondence if you want refunds. We sincerely appreciate your understanding. Team Glamour Event. Huo ndio ujumbe ambao kauandika Harmonize kashia kwenye ukurasa wake Instagram kwenye upande wa Insta story kuwa taarifu mashabiki zake, hasa wale ambao walikuwa wakimsubiria katika show ambayo ilibidi aperform siku ya leo, yani Julai 2 mwaka 2022 ndani ya Frankfurt. Lakini hapa chini ameongeza kwamba kwa wale ambao tayari wameshakata tiketi, tiketi bado zitatumika, na kwa wale ambao bado hawajakata tiketi, tiketi zinapatikana pale pale, ama kwa wale wale ambao walikuwa wakihusika na kuziuza hizo tiketi au upatikanaji wa hizo tiketi. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Shaming Charles.